Ligi ya EPL nchini Uingereza ikifikisha mechi 24 kwa sasa, mambo mengi yamekuwa yakiendelea, lakini klabu ya Manchester City imekuwa gumzo sana msimu huu kutokana na hali tete ambayo inapitia klabu ile, hata licha ya kuwa bingwa mtetezi. Hujambo na karibu kwenye makala hii maalum inayoangazia panda shuka za kocha Pep Guardiola ugani Etihad. Mimi ni Omar Mazera. Kocha Jose Pep Guardiola alijiunga na klabu ya Manchester City mwaka 2016 akitokea Bayern Munich ya Ujerumani. Kujiunga kwake na Manchester City, watu wengi walitabiri makubwa sana ambayo mengi ameyafikia. Kumbuka ni kocha ambaye amekuwa akitajika tangu akiona klabu ya Barcelona kule nchini Uhispania. Lakini licha ya kufanya vizuri na klabu ya Manchester City, akishinda mataji manne ya ligi kuu, taji moja la klabu bingwa barani Ulaya, mataji manne ya Carabao pamoja na FA, Coach Pep Guardiola amekuwa na wakati mgumu sana msimu huu 2024-2025, watu wengi wakisema labda ni kuondoka kwa wachezaji muhimu na kushindwa kusajili wachezaji wenye hadhi ya kuziba mapengo yaliyoachwa wazi. Ikumbukwe kwamba Manchester City chini ya Pep Guardiola imekuwa na zaidi ya mechi 400, mechi ambazo kimtazamo tu Guardiola amefanya vizuri sana na timu ile. Lakini msimu huu tatizo kubwa ni kwamba jinsi inavyojikokota, akipoteza pointi kutoka kwa timu ndogo tu. Na kufikia sasa baada ya mechi 24, Manchester City iko katika nafasi ya 5, pointi 15 nyuma ya aliye kileleni Liverpool. Hii ishara wazi kwamba kuna shida. Lakini je, shida ni nini? Watu wengi wanasema kwamba ushambulizi umekuwa na matatizo sana, hata licha ya Erling Haaland kufunga magoli muhimu, ushambulizi wake na mwenzake Grealish bado watu wanasema umekuwa butu kidogo. Ukiangalia safu ya ulinzi pia imekuwa na matatizo, lakini matatizo haya pia yanatokana na majeraha. Ukiangalia John Stones ambaye ni beki mzuri tu, amekuwa akikumbwa sana na majeraha. Kiungo Kevin De Bruyne ni mchezaji mwingine ambaye amekuwa akisumbuliwa na majeraha sana msimu huu. Je, hii ndo ni tatizo ambalo pengine limeathiri mchezo wa Manchester City? Tukiachana hayo ni kwamba tuna matumaini kwamba Guardiola atabadilisha mfumo wa uchezaji, kwa sababu ni kati ya wakufunzi wachache tu duniani ambao wameonyesha makubwa sana, si kutoka kwa ligi, klabu bingwa, bali hata ligi zingine ama mashindano mengine ya ndani kwa ndani. Kwa hivyo tuna matumaini sana kwamba Guardiola atafanikiwa. Lakini je, unadhani wewe tatizo kubwa la Manchester City ni nini? Je, ni coach, ni mbinu ama ni wachezaji wamechoka? Mimi ni Omar Mazera.
Mo Radio 88.2 FM. We